Mambo vipi?
Poa basi.
Kwema?
Fresh kabisa.
Mbona kinyonge mzee?
So kinyonge ni kawaida, si unajua tujaingiza chambi mfukoni ndo ile.
Wako majina wanakuita nani mzee?
Mimi kwa jina langu kamili mimi naitwa Abdulkarimu Hamidu. Ila jina la kazi naitwa Toshi.
Toshi. Bwana Toshi, Toshi asili yako ni wapi mzee?
Asili yangu mimi ni Bukoba.
We Muhaya.
Ya, mimi Muhaya.
Agandi.
Safi kabisa.
Waguma.
Ndige.
Umile.
Safi.
Olige.
Ndige.
Haya bwana.
Ndige pia hatari.
Safi sana, safi sana mzee. Imekuwaje hatupo Bukoba na leo hii tuko Dar es Salaam hapa bosi wangu?
Yani hapa kutokuwa Bukoba na kuwepo hapa leo ni kwa ajili ya kujaribu kubadilisha maisha kiufupi, yani kwamba ukitaji kuishi maisha fulani fulani yani yenye uafadhali, unajua kama kule hivi kulima nini na vilimo vyenyewe kama unavyojua vinatumia gharama nini. Kwa hiyo tunaamua kuja mjini, yani kama hivi labda tutapata kipato kikubwa au tutakuwa na maisha kidogo bora zaidi ya kule kijijini yani.
Lakini tangu umefika mjini unahisi kuna ukweli wowote wa ubora wa maisha ya kijijini na hapa mjini?
Mimi naona kidogo kuna utofauti yani. Japo si yani kidogo kuna utofauti maisha ya mjini na maisha ya kijijini, kwa sababu unapokuwa kijijini na unapokuwa mjini kuna utofauti. Mfano kijijini kule kama unavyojua ni kijijini kule unategemea mashamba kulima au mifugo kufuga. Sawa bwana. Lakini hapa mjini unakuwa unatumia akili yani kwamba upate vipi pesa yani.
I say blaza, wakati tunafika hapo ulijaribu kutupa story nyuma ya kamera kwamba kuna mikasa ambayo umewahi kukutana nayo katika maisha yako ya kila siku, na mmoja wapo ni kwamba umewahi kuachwa na mwanamke na alikuachia mtoto mdogo kabisa. Utashare na mtazamaji wangu kwamba ilikuwaje na nini kilitokea, lakini pia umewahi sema huwezi kutosahau siku ambayo ulivamiwa na kupigwa vibaya sana na watu ambao sio wema. Hiyo labda ilikuwa ni kule kule Bukoba au ni hapa hapa Dar es Salaam, matukio yote haya?
Kwa mfano kama tukio la kuwa katika ndoa alafu na kuachwa mwanamke wangu, nilikuwa Mwanza. Ulikuwa ni mwaka 2009. Pale Mwanza mimi nilipata mpenzi ambaye niliishi naye, nilimuoa, nikaishi naye kwa ndoa ya Kiislamu, nikazaa naye mtoto mmoja wa kike. Lakini cha kushangaa alikuja kubadilika sana yani. Baada mtoto ana miaka kama miezi 4 hivi, mwanamke anabadilika, hadi ananitelekezea mtoto yeye anakimbia yani. Anaacha ndani. Alafu mtoto nilianza kuwa naye kipindi hicho yani. Kipindi hicho mpaka hivi leo.
Nini chanzo cha yeye kuondoka?
Chanzo cha yeye kuondoka yani kuna vitu ambavyo yeye alikuwa anavifanya lakini mimi nikawa sivipendi. Ila nilipokuwa nikimwambia hivi vitu mimi sivitaki, yeye ndo anazidisha kasi. Hasa vitu vyenyewe ulikuwa ninasema yani mambo ya ushirikina tu yani. Kwa mfano siku ya mwisho mimi anakimbia yani siku ambayo na mimi subira yangu inafika mwisho ni siku mimi namkuta mke wangu nikachanjwa achane na mganga, afu mganga mwenyewe wa kiume akamchanja kila sehemu ya mwili wake yani. Ndio yani ikawa nimeona kinyaa sasa, tena mapenzi yakaishia hapo. Ndio hiyo ndio iko hivyo yani, kwa sababu nishamwambia sana yani, nishamsii sana matatizo yake akawa hataki kunihusisha yani. Yani sometimes namwachia hela za matumizi au sio? Hata nikimwachia yani labda hata kama 20,000 yani unakuja unakula chakula hakina thamani hata 20,000. Unajaribu kufikiria kwamba labda huyu ana hifadhi pesa, labda anatunza pesa, lakini anaitunza kwa kitu gani ambacho ni kipya au anakifanya kipya yani cha kwamba katumia pesa, ajinunulie mwenyewe nguo nzuri au sio, asuki vizuri, avae kiatu kizuri nyumbani kwao, yani hawatumii hata hela labda kama wazazi wake au wadogo zake, sio jua ile. Lakini washangaa yeye anamalizika, lakini nilipochunguza dakika mwisho nikaja kukuta anazipelekaga kwa waganga, alafu dakika mwisho mpaka na waganga mwenyewe nikamfuata nikamwambia, mimi mke wangu kama anaumwa usimtibie pasipo ridhaa yangu, niongee naye mimi bwana, nikubaliane naye kwamba sasa tunaenda kutibiwa kwa mganga au tunaenda kutatua hili tatizo kwa njia fulani na njia fulani. Akaa nisikilizi.
Nikawa naongea sana yani mpaka naona kama vile ninavyoongea namjaza sumu, maana namzidishia mapenzi ya kuendelea kupenda tabia zile yani. Basi ndo ikawa hivyo, lakini too much ilifikia siku hiyo nakuta mwili wake umepigwa chale mpaka hadi sehemu zake za siri. Unajua zile kuna sehemu ambazo binadamu unakuwa unazihifadhi yani kama tupu zako nini. Kwa hiyo yani kile kitendo mimi kilinisababisha kumuona tena anifai. Basi katika kuongea na yeye, kwa sababu ameshakuwa na kiburi kama kile, kaamua kuacha hapo mtoto na akaondoka.
Aisee, kwanza kaka pole sana.
Nishapoa mwanangu.
Na ulivyomfuata mganga, yeye alikwambia mkeo ana tatizo gani?
Baadaye mimi mfuata mganga, sasa niambie tatizo la mke wangu. Mganga hakupenda kuniambia tatizo, isipokuwa tu siku moja mimi nilikuwa nikiingia nyumbani kwangu, wakati yani unaona kama hivi ukuta huu, labda unatembelea kwenye ukuta unataka uingie mlangoni, wakati sijafika nikasikia mke wangu yeye akiwa anaongea na simu. Anaongea na simu. Kamuuliza, sasa niliposikia ile simu anaongea nayo ikabidi kwanza mimi nisimame nisikie anaongelea kuhusu nini. Lakini akaja kuongelea kuhusu yani nikasikia kitu kama anazungumza mambo ya jini mahaba au sio eh? Anazungumza yani kwamba story kuhusu mambo ya jini mahaba hivi. Hasa alivyozungumza vile mimi sikutilia maanani sana au sio? Sasa nilipokuwa najaribu kumuuliza mganga huyo anaumwa nini, mganga hakuwa ananiambia tatizo, lakini kulingana na jinsi nishasikia ile simu, mimi siku nikaa namwambia mwenyewe, kama unaumwa mambo ya majini mahaba au majini nini, au sio? Tulia tuangalie njia ambazo ni nzuri, au sio, ambazo zitafanyaje zitaweza kutusaidia bila sisi, kwa sababu mimi nilikuwa nasali babu sara tano fresh, yani nimemwona mwanamke Kiislamu. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa naishi naye katika toa ya Mwenyezi Mungu, yani unajua eh. Kwa hiyo nikanapenda hata kama anaumwa tunataka kuliendea jambo, tuliendee kwa njia ambazo Mwenyezi Mungu katika imani yetu anafanyaje, anakubaliana nazo, au sio eh? Basi hakutaka kunielewa mwana. Mpaka yani mimi niliona ni pigo kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na level nzuri ya maisha yani. Nikiwa Mwanza hapo nishatoka nyumbani kwetu Bukoba, kuwa na level nzuri kwa sababu mimi nina taaluma ya ufundi wa mashine hizi ndogo kama mashine za majini, pikipiki, generator nini, au sio? Ndio zilikuwa ni kazi zangu nafanya katika mji huo yani. Kwa hiyo yani nikajikuta hadi nimeanza kunywa pombe yani, unajua eh?
Baada ya yeye kuondoka.
Yani baada ya kuondoka yani msongamano wa mawazo, nikajikuta mimi mpaka nahama ule mji na kuja Dar es Salaam. Sikuwa na lengo la kuja kuishi Dar es Salaam. Sikuwa na lengo hilo kabisa yani. Lakini baada ya hapo, kabla ya kuja huku, baada ya yeye kuondoka, mimi nikawa nakaa na mwanangu, akaanza kunywa maziwa ya dukani, mwanangu akiwa na miezi 4 5 hivi. Baadaye mimi nikapata msaada, shangazi yangu naye anaishi Mwanza pale, akaona anisaidie tu kukuwepo na mwanangu, au sio? Kwa hiyo kama ni mahitaji ni nini, mimi nitakuwa natoa tu kwa shangazi yangu kwa sababu yeye ndio anakaa na mwanangu. Nashukuru Mungu mwanangu kawa mkubwa nini, au sio? Ndio iko hivyo blaza.
Pole sana mwanangu.
Na nishapoa.
Na Dogolasi tupo naye hapa mjini au ulimwacha kwa shangazi mpaka saizi?
Dogolasi yupo kwa shangazi yangu Mwanza pale.
Na anaendeleaje kwa sasa?
Fresh anasoma nini? Sasa hivi ndo anaingia darasa la 5. Fresh, Mungu anasaidia.
Au umepambana mwanangu, hongera sana.
Nashukuru Mungu mpaka hapa. Nashukuru Mungu.
Na vipi labda yeye baada ya kuondoka hakuwahi kukutafuta tena kama mume wake, kukujulia hali ama kuulizia hali ya mtoto?
Nakumbuka alishawahi kunitafuta tena kipindi ambacho nilitoka katika mji ule nikaja huku Dar es Salaam. Kuna kipindi hadi ametafuta nauli mwenyewe anavyojua amekuja huku, lakini bahati mbaya yeye akawa yani anahisi labda huyu mji anaweza akanitafuta akaniona tu ninachoweza kufikiria. Lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa nishamtafutaga, nikamwambia Sofia, kama zile tabia umeacha unasemaje, turudi basi tuchukue mtoto tumlee tukiwa pamoja. Nafikiri mtoto atakuwa na akili fulani ambayo ni nzuri zaidi kuliko kulelewa na wazazi tofauti tofauti. Akalikubali, alisema poa, mimi nipo tayari kuja, au sio, ili tuweze kulea na mwanetu na kuangalia maisha mengine. Lakini tunaongea hivyo, alikuwa tunaongea hapo tumeshamaliza muda, ameshapata na mtoto mwingine huko anakojua yeye, umeshaona, kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo sasa Alikuja Dar es Salaam na nilipata taarifa kaja Dar es Salaam, au sio bwana? Nilipata taarifa kaja Dar es Salaam hapa, kanitafuta, lakini hatukuweza kuonana.